Kakaangu, safari imekuwa ni ndefu sana, tumeongea, tumelia pamoja, tumemaliza, umevua sweta, umesikia joto.
Ndio. Ndio.
Hebu nikuulize, aliyoyaongea dada yote ulikuwa unayajua?
Hapana, alijaribu kunigusia baadhi, lakini yote akuyaeleza. Mpaka aliyazungumza leo nahisi mpaka kigugumizi. Kigugumizi kinakuja kwa nini, dada Flora? Fikra yangu inakuja, tupo sisi ni Watanzania, sisi ni wazalendo. Sisi tunatamani kesho tutoke katika dunia, watoto wetu wataendelea kuishi. Lakini kwa picha unayoisikia, kwa maelezo unayoyasikia, watoto wetu wako shule, ndugu zetu wako shule. Huyu anayetizama sasa hivi mtoto wake anasoma, hayuko pale anapoishi, labda yuko mikoani. Nini kitakachokuja kujiri kesho? Tanzania kesho itakuwa na picha gani? Watoto wetu viongozi tunaowasomesha leo, kesho wawe viongozi, watakuwa na hali gani? Kwa sababu kwa maelezo yake unasikia baadhi ya watu wanaowanunua ni wanafunzi. Mwanafunzi yuko chuo anasoma, kesho ndo atakuwa kiongozi, na atakuwa viongozi wa dini wanaotuhubiri kwenye majumba ya ibada.
Viongozi wa dini.
Nini Tanzania kesho itakuwa namna gani? Tunapambana, unaona rais wetu anapambana na kulinda rasilimali za nchi, lakini rasilimali zitakuja kusaidia watu gani kesho kama wote watakuwa waathirika? Nguvu kazi ya jamii inapotea. Huyu ndani ya miaka 14 wamepatikana watu kama yeye, tunakoelekea ni wanne ama watatu, kuanzia kwake, mtoto wake wa kike, mtoto wake wa kike sasa hivi ana mtoto mwingine ambaye ni mjukuu wa huyu na ni msichana.
Na ni msichana mvulana.
Tafsiri huyu kama mama anasema mama yake alikufa kwa HIV. Yeye mtoto sasa hivi kwa maelezo yake ni mwathirika na kwa muonekano. Mtoto tayari mama alipopata ugonjwa, inawezekana na mama yule aliyekufa ambaye ni mama yake na huyu alipata ugonjwa kwenye biashara hii, maji hufuata mkondo. Tusipowaokoa hawa leo, kesho tutakuja kuhangaika na familia zetu sisi kwa kubana kidogo ambacho tulichonacho leo au shauri tulionao kuweza kumsaidia huyu kutoka kwenye hili janga. Anachokifanya ni kikubwa, alichokieleza ni kikubwa kwa mtu mwenye uwezo wa kufikiri kwa mapana, afikirie Tanzania kesho itakuwa namna gani. Tunaiangamiza taifa. Tumsaidie huyu binti, atumsaidie huyu binti, tunaisaidia familia yetu, tunasaidia ndugu zetu, tunasaidia Watanzania wenzetu ili Tanzania yetu iwe salama kesho.
Lakini kama sikosea, umemsikia vizuri, amekwambia wako maelfu kwa maelfu kwa maelfu wanaofanya kazi hii, na yeye imefika tayari shingoni, anaumwa, anakwambia mwili wake wote umejaa vidonda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, wale waliowaacha huko nyuma ambao wengine wanaojiuza ni wagonjwa kama yeye, nini kifanyike?
Kwa mtazamo wangu nahisi kinachohitajika kikubwa, kwanza tumsaidie aliyejitokeza wazi kwa kuachana na hii biashara. Hiyo namba moja. Namba mbili, hii elimu isambae kwenye mashule. Sisi tumesoma vitabu, vile vitabu vilikuwa vinatungwa kwa kutokana na matukio yaliyokuwa yanashuhudiwa kwenye jamii zile enzi. Wale watunga vitabu wanatumia hizi historia. Sisi tunasoma shuleni kwa kuzuia wizi, sijui sungura alienda kuiba ndizi akang'ang'ania pale kwenye mtego. Sasa ile haina maana kwamba sungura alienda akaiba akafia pale. Ilikuwa ni tafsiri kwamba wizi ni mbaya. Sasa kama wapo watu wasomi wanaotunga vitabu, wapo watu wanaosambaza elimu kama Nitetee Foundation, wapo watu viongozi wa dini, wapo viongozi wa serikali, haya wayasambaze kwenye majukwaa ya maneno yao, kwenye ibada, kwenye mikutano, kwa sababu hata mwanasiasa walizungumze hili kwenye mashule, ikibidi watunge mitaala na vitabu wazungumze ili watoto yawafikie, kwa sababu mtoto akiwa shule, anatoka shuleni anakuja Mabatini, ananunua mwanamke. Yeye kwa sababu hajawahi kushuhudia elimu yoyote, hajawahi kuona kwenye TV yoyote, mtoto ana simu ya smartphone, hawezi kununua data kuingia kwenye YouTube kuangalia, anategemea yale yasome kwenye vitabu. Yanamfikiaje? Kitabu kinafikaje wakati kule shuleni hamna mtaala unaoelezea maana ya ukimwi, au elezei chanzo cha ukimwi kwenye jamii kinapatikana vipi, kama alivyoelezea. Sasa hivi ni watu wawili ama watatu, na yule kijana aliyekuwa anatembea naye wa Geita ni mwathirika tayari. Tunahangaika kununua vidonge, kutumia nguvu kubwa ya fedha, nguvu kubwa ya maneno kuelezea watu watumie kondomu, lakini tayari ni waathirika. Lakini chanzo cha uathirika ni nini? Ni mambo kama haya.
Kwa jamii isambae, wasambaze elimu hii, kila atakayesikia, kila atakayeona, kila atakayeguswa, yeyote ni Mtanzania, ajue lisipomfika leo yeye litamfika mwanaye, likimfika Mtanzania mwenzake na yeye mwisho wa siku atapata, atakutwa, sikukutwa kwa kuugua. Kesho mtoto wako akiathirika, yuko shule anasoma, wewe unasomesha kwa malengo.
Kuna kitu kimoja nimejifunza hapo.
Ndio.
Tunapowapeleka watoto wetu shule, wanaporudi hatuna tabia za kuwapima.
Ndio.
Kwanza tunasema mtoto wangu yuko shule ya boarding, alafu ni shule ya wavulana. Ndio wavulana na wenyewe wameshaanza kufanya hayo mambo shule. Lakini wazazi hatujaenda zaidi mbele kwamba watoto wanaweza kuwa wanatoroka, wanaruka mageti, wanawahonga walinzi, wanaenda kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtoto anapokuja kutokea mtoto akaugua. Nimeshakutana na kesi nyingi.
Ndio.
Najiuliza huyu mtoto ameugulia wapi? Mwisho wa siku nasema labda amezaliwa akiwa mgonjwa. Mama apimwe, baba apimwe. Anapimwa mama na baba ni wazima.
Ni wazima.
Wale yule mtoto tunabaki tukiuliza amepata wapi? Akiwa ni mtoto wa kike unaweza ukamwangalia kwa sababu anakuwa unajua kabisa anapimwa, anajulikana ametembea na mwanaume. Lakini mtoto wa kiume ni ngumu sana kujua kama anaweza akatoka akamnunua mama mtu mzima kwa shilingi 5,000 ambayo tunawapa sisi kama pocket money, kama hela za kunyoa, hela za kununua vitu vidogo vidogo. Wao wanaenda kuzitumia tofauti, wanaenda kuwanunua wanawake wanaoenda kujiuza.
Wanawake,
Kwa hiyo mi naona tu kuwe na desturi pia za kuwafuatilia sana watoto, na watoto wanapofunga shule waweze kupimwa afya zao, kwa sababu utatoa hela yako, utamsomesha, utajinyima, utakimbizana naye, atamaliza form 4, atakwenda kidato cha 6, atakwenda chuoni, anapoteza maisha.
watoto. Ndio mimi nikupe picha.
Umefanya nini na ile hela? Mi nadhani elimu zaidi itolewe.
Ndio.
Nakushukuru sana kaka, Mwenyezi Mungu akubariki kwa sababu kupitia wewe unaweza ukaponyesha familia ya huyu dada.
Asante. Asante.
Na nikuulize, na bado nina muda leo wa kuwa hapa ofisini. Una uwezo wa kwenda kuniletea watoto wako?
Ndiyo.
Niongee nao.
Ndiyo.
Basi nakushukuru sana. Nenda na utakaporudi. Mimi sina hela mimi. Mimi huwa ni maskini sana. Mimi najiita daraja tu la wewe hapa kwangu ni unapita, natamani upite uende kule mbele usaidike.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi sina uwezo. Lakini nakuomba dada, chakula nyumbani ni nini na nini ambacho kitakupunguzia kwenda kujiuza wewe na mtoto wako angalau hata kwa wiki. Yaani wiki nzima tu ukae nyumbani, mimi nikiwa naendelea kuongea na wadau wanaotutizama, tuone wanaweza wakakusaidia vipi. Kwa sababu mpaka umeweza kuja kuongea hapa ni kwamba uko tayari kuacha. Chakula nyumbani kwako kwa wiki ni shilingi ngapi? Ni nini na nini? Ni nini na nini?
Ni mahindi,
Mahindi.
mchele,
Ehe.
sukari,
Sukari.
mkaa,
Mkaa.
mafuta
Mafuta.
na vitu vingine vidogo vidogo.
Oh. Kaka, umeniambia unakaa jirani. Nakuomba wiki juma hili lote, wiki nzima wasiende barabarani kujiuza. Hiyo tutapima kwamba wakisaidiwa wataweza kuacha. Umenielewa? Lakini kingine, mimi natamani nikutane na watoto wake na ameniambia na uwezo wa kuniletea. Kwa hiyo dada, wewe unaweza ukaenda uniletee watoto wako.
Haya.
Niongee nao tujue jinsi gani tunawaepusha kwenye hili janga. Umeshadumbukia, yawezekana mwanao bado hajapata, ili tumuokoe. Kwa hiyo naomba uende uniletee watoto wako.
Haya.
Nauli. Hii hela nitaifanyia kazi, nitakununulia hivi vitu, nitakusaidia tuone kama utaweza kukaa nyumbani. Kwa sababu wewe kwenda kujiuza si unaenda kwa sababu huna chakula, kwa sababu huna kitu cha kuwalisha watoto.
Ndiyo.
Hebu tujaribu kufanya huu mtihani wa kwanza wakati tunaendelea na haya mengine, sawa?
Ndiyo.
Haya.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Hakika leo nimejionea. Nimesikiliza hadithi hii ngumu kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tumefika mwisho wa hadithi hii kwa mama huyu. Kilichonitoa machozi ni kwa sababu na mimi nina mtoto mwenye miaka inayokwenda kufanana na ya watoto wale wanaosoma. Na mtoto wangu pia ni mtoto wa kiume ambaye yuko boarding, yuko anasoma shule za kulala. Hakika nimewaza mbele sana, Mwenyezi Mungu anisamehe. Ndiyo, kuna mambo mengi tunakutana nayo, changamoto nyingi tunakutana nazo. Viongozi, wanaume, waume za watu, vijana wa chuo, wa wapi, wanaoenda kuwanunua wakina dada hao wanaojiuza, imeshakuwa ni kitu cha kawaida. Lakini pia mimi hawakunishtua sana, kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa nikikisikia na kukutana nacho. Ndio tunapiga vita, serikali inajitahidi sana kuwaondoa mtaani, serikali imejitahidi sana, wengine wamepelekwa mpaka magerezani, wamefungwa ili waachane na hizi biashara. Lakini kilichokuja kuniua kabisa, ambacho leo sijui kama nitaweza kulala, ni kile cha watoto wetu wa sekondari wanawahonga walinzi hela, walinzi wanawaruhusu kuruka ukuta, wanakwenda kuwanunua wasichana hawa wanaojiuza. Isitoshe, wanawanunua mtu kama huyu amekwambia yeye ameathirika, lakini wale watoto wanapoenda kuwanunua wanakuwa hawatumii kinga. Anazaliwa mtoto, anakwenda shule, anafunga shule, anarudi nyumbani, kumbe ameshaathirika. Mzazi hujui. Na sisi wazazi hatuna hulka ya kuwapima watoto wetu kwamba mtoto yuko shule nampima HIV kwa ajili ya nini. Naomba tujifunze kuwapima watoto wetu maradhi makubwa makubwa. Nina imani kupitia makala hii ambayo tunaendelea nayo umejifunza mambo makubwa sana. Nitaongea na watoto wake, tutaona na wao wana yapi wa kutuambia kuhusiana na mtiririko mzima huu wa maisha wanayoishi. Lakini namshukuru Mungu, niko na mwanasheria wa Nitetee Foundation ambaye ni Juma Hamza. Tutaongea naye kwa sababu muda mwingi amemsikia binti huyu akiwa yuko kwenye ofisi yake na amesikia kilio ambacho alikuwa analia na akaweza kusogea. Amesikiliza hadithi nzima. Atakuwa na lake la kutuambia kwa sababu mimi naishiwa maneno kusema ule ukweli. Kakangu Juma, karibu.
Naam, asante sana.
Leo nimetoka jasho bana. Yaani leo bana, leo nimebaniwa kwenye kona.
Pole sana. Pole sana.
Asante sana. Yaani siku yangu ya leo yote imeharibika completely. Juma, umesikia, umeona. Una lipi la kuniambia mimi leo dada yako?
Ni of course na nimeona umekutana wakati mgumu sana. Katika interview ambazo umewahi kufanya, hii ni ngumu sana kwa sababu kwanza ni mzazi, lakini pili anayezungumza mwenyewe kashasema ni mgonjwa, kwa hiyo pia anakutia simanzi na amewataja watoto. Kwa hiyo kama mzazi lazima uumie sana.
Wengi msururu.
Katika hili nilitaka kuzungumza kitu kimoja kwamba serikali imejidhatiti na umeona imekuwa ikifuatilia watu ambao wanafanya biashara za kujiuza. Sheria ipo wazi, bara, visiwani, kote huko. Ni sheria ipo inafahamika ambayo inazuia hilo swala. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba ni ngumu sana serikali kumfuatilia mtu mmoja mmoja kwa wakati wake, kumdhibiti na kumzuia. Kwa hiyo hili swala linabaki kwa mtu binafsi pia kwa jitihada zake kuacha. Kwa maana ya kwamba mtu anapokuwa amebainika tayari ndo anakuwa ameingizwa kwenye sheria itafuata mkondo wake. Lakini utamuona saa ngapi? Kwa sababu ni mtu anatoka anachoropoka nyumbani, kama ni mtoto anaenda anafanya lake, si rahisi kumfahamu wakati mwingine kwa mazingira ambako mambo haya yanafanyika. Zimekuwepo kama madangulo, serikali inaweza ikaingilia kati, wakafunga, wakachukulia hatua ambao wanafanya hivyo. Lakini kwa haya masuala ambako unaona mtu mmoja mmoja anafanya kwa wakati wake, wengine wanafanyia nyumbani akiwa mmoja, na kwa bahati mbaya au nzuri hajulikani na hakuna majirani ambao wameshaliona hilo mtu akiwa analifanya. Kwa hiyo hili swala inarudi tena kwetu sisi, mtu kuwa makini yeye kama yeye, bila kusubiri serikali kuingilia kati. Kwa haya aliyoyazungumza binti, Iwe alarm, iwe alert kwa vijana, kwa watu wazima, hata kwa watoto ambao wameshaanza kujitambua kuanzia miaka 18. Umesikia wenye miaka 15 wanatoroka wanaenda. Maana kama wanafahamu kufanya hivyo, tunasema wameshakuwa na akili ya kujitambua. Kwa hiyo ni vizuri sana wazazi tuamke, jamii tuamke, tuepuke na masuala haya, kwa sababu kuna vitu vingine serikali haiwezi kukufuatilia moja moja. Ndio ukibainika sheria itafuata mkondo wake, lakini sasa ndo hautabainika. Kwa hiyo mwisho wake nini kitatokea? Mwisho wa siku ndo kama hivi taifa litapoteza nguvu kazi. Kwa hiyo ni mtu mmoja mmoja ajilinde, mtu mmoja mmoja ailinde familia yake, lakini wasisahau kwamba ni makosa kisheria mtu kufanya biashara hiyo ya kujiuza. Anayenunua, anayeuza, wote wanavunja sheria na sheria ipo wazi.
Anayeuza wote ni.
Lakini kwa sababu huyu binti amejitokeza kama funzo kwa jamii, wamsikilize kama fundisho, watu tu wajifunze, tujifunze kupitia kwake yeye. Tuachane na haya mambo haya ya starehe haziishi. Kama wanafunzi, unasikia mwanafunzi wa miaka 15 anaenda kununua huko, starehe haziishi. Watu waoe, watulie kwenye familia zao.
Shukrani sana kaka yangu Juma, nimefurahi kwa sababu we kidogo sheria unaijua na pia umeweza kuweka msisitizo, lakini pia kinachoendelea kuniumiza viongozi wa dini, wachunga kondoo.
Ndio.
Wachunga kondoo wa Bwana. Wachunga kondoo wa Bwana wanatuambia nini sasa jamani, kama na wao tena wanaingia tena wanaenda kinyume na maumbile kabisa, wametisha. Sijui kama ni kweli au kama ni uongo, lakini Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Lakini kweli dada anahitaji msaada wetu. Na kwa sababu sikuwahi kukutana na kesi kama hii, nafikiri nitatumia muda wangu mwingi pamoja na nyie mkiwa nyuma yangu kuhakikisha tunamfuatilia huyu dada tuone kama ameacha wanaendelea. Na kwa sababu ameshasema yeye mwenyewe amekuwa funzo na alikuwa anatamani aonekane uso, lakini mimi nikawa nimemwambia asionekane kwa sababu ya kumlinda. Huwezi kujua, leo tumeongea hapa, mzazi anaenda kumpima mwanae anakuta anaumwa, labda ametokea huko Geita ambako ndo alikuwa anajuzia sana na huku Mwanza, anakutana naye anampiga risasi. Kwa hiyo tumefikiria tumzibe uso. Sijui hilo unalionaje kama mwanasheria?
Ni sahihi asionekane kwenye jamii, japo tusikie sauti yake na ikibidi hata jina lisisikike, kwa sababu huwezi ukajua jamii inayomzunguka itamchukuliaje.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Hello, kwa majina naitwa Jacqueline Apronali, ni wakala wa bidhaa za Nifo pamoja na Chami Glow. Leo niko mbele yenu nimewaletea bidhaa maalum kabisa inaitwa Nifo Miracle Chai. Hii ni chai maalum, ni nzuri sana hususan kwa watu wenye matatizo na magonjwa mbalimbali. Chai hii inasaidia kurudisha mzunguko mzuri wa hedhi, kupanga hormone imbalance, inasaidia kwa wanaume wasio na nguvu za kiume au wenye upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia inasaidia kwa watu wenye vidonda vya tumbo, watu wenye matatizo ya misuli pamoja na mifupa, lakini pia chai hii inasaidia mzunguko wa damu. Kwa wale ambao wana matatizo ya seli na kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali, hii chai inarudisha uimara wa seli zako na kufanya mwili wako uendelee kuwa imara kabisa. Chai hii iko katika pakeji mbalimbali. Ina pakeji kubwa, ina ndogo na hii ndogo kabisa. Pakeji hii unaweza ukaipata mahali popote. Ni nzuri mno. Chai hii inasaidia watoto, wagonjwa, wanaume na wanawake watu wazima. Ni nzuri na haina madhara kabisa.